Haya, 3, 2, 1, tumefikisha 100,000.
Tumefikisha 100,000 subscriber.
Yay!
Yeah!
Watoto, mmefurahi? Video watu wanapenda, mnafurahi wakipenda? Jimmy anataka ako mama amnunulie nini?
Tools.
Tools. Jimmy anataka tools.
Tools juu Jimmy anafanyangako content, si ndio? Lakini tunawanunulianga vitu.
Si hata content anataka afanye kuunda vitu.
Lakini tunawanunulia tu.
Na si ndio unataka mama akununulie nini?
Clots.
Yeah?
Clots.
Ati nini?
Clothes. Manguo Jimmy anasema akicheka.
Cynthia ni kama mama. Sawa. Kwa kipenda mama atawanunulia. Sawa? Sasa nataka kwenda kucheza ama mnataka kukaa kwa video?
Lakini mama ananunulianga vitu kila wakati, sio lazima ya 100 subscriber.
Kabla kusonga mbele na video ya leo, nataka kueleza kidogo kuhusu sponsor wa video ya leo ambayo ni TapTapSend. Ni app ya kutuma pesa Kenya, Tanzania, Uganda, nchi nyingi sana Afrika. Na so ukiwa huko US, huko UK, wapi, kuna countries nyingi ambayo unaweza tuma pesa Kenya. So mimi hata nimetumia hiyo kutumia pesa kwa rafiki yangu huko Kenya na inatumika vizuri, hakuna fees. Na pia kuna promo code ambayo utaiona hapa chini. Ukitumia hiyo, kama ni mara ya kwanza kutumia hiyo app, unaweza pata bonus ambayo inaelezwa hapo chini. Tuseme wewe ni Mkenya unaishi US ama wapi na unahitaji kutuma pesa nyumbani, unaweza tumia hiyo. So wacha tuendelee na video ya leo. Bas. So, plan ya video ya leo, Mama Jimmy, mimi nimetaka tu discuss tu na wewe kama pipi na bwana, si ndio? Kuhusu safari ya kufikisha 100,000 na tena tunaenda wapi baada ya hapo, yani plan zetu za maisha na mambo inayoendelea na nini, si ndio? So, Mama Jimmy, hii safari imekuwa aje?
Ni mzuri tu, si mbaya.
Kwanza ningependa kushukuru wote ambao wametuombea. Naona saa hii mimi nimepoa poa.
FedEx.
Alafu naona Cynthia pia anakuwa sawa, Mama Jimmy anakuwa sawa. Bado nakohoa kidogo lakini si mbaya.
Sana kohoa tu kidogo, si mbaya.
Sasa Mama Jimmy, saa hii sisi tangu tuanze TikTok, si ndio? Tuseme imekuwa miezi ngapi?
Tulianza ilikuwa mwezi wa 5.
Sasa imekaa muda gani?
Mwezi wa 5, ikifika mwezi wa 5 karibu hapo katikati hapo ama ikiisha itakuwa ijafika mwaka.
Yaani tuseme ijafika mwaka. Na tulipoanza mambo ya TikTok ilikuwa niko na subscriber ngapi? Wewe ndo unajuanga sana.
Alikuwa na 260.
260 subscribers YouTube na saa hii imepita 100,000.
Kwanza inafaa uambie story hiyo 260 subscriber ulipata.
Bado nakohoa. Sasa aje, sio ni mambo nilifanya tu, mambo ya muziki, mambo ya nyimbo.
Hiyo 260 alikuwa muziki, alikuwa anaimba, akaenda hata kuperform kwa radio, kwa TV watu wakamuona, lakini haikuwahi bado songa.
Si kwa radio, kwa TV. Haikuwa ifikisha, haikuwa ienda sana.
Sasa ikakaa kwa miaka 4 akakaa tu na hiyo 260.
Lakini sasa Mungu alipotuongoza tukaanza mambo ya TikTok na Mungu akatusaidia.
Si ndio songa?
Sasa nini ingine Mama Jimmy?
Alafu ikafika ilikuwa alafu Kenya, unajua tukikuwa Kenya hatukuwa tumeanza content.
Wakati wa Mungu
Baba Jimmy alienda tu na wimbo yake, akaweka wimbo ya kwanza juu ya kujulikana, hiyo wimbo ikaenda. Ikaenda. Sasa tukitoka Kenya alikuwa amefikisha, tulikuja mwezi wa 5 kutoka hiyo 260, unajua mwezi wa 5 hiyo, tukakuja hapa mwezi wa 6 tarehe 11 hapo, na alikuwa ameshafikisha 9000
tukifika hapa.
hapa. Sasa hukuendelea kupost ukawacha.
Wakati nilianza kupost content ndio sasa ikaanza kulipuka, si ndio?
Na sasa vitu real tu tuseme ulianza mwezi wa 8 hapo. Mwezi wa 8 ndio ulianza hapo.
So Mungu ametusaidia sana, ametutoa mbali. So saa hii hatua za kufuata YouTube tumepangia nini? TikTok tumepangia nini? Ndio nataka tuongelee kidogo. Kwanza TikTok tunaendelea nayo, but siku hizi kwenda live hatuendi sana. Pengine Mama Jimmy.
Hata tangu Baba Jimmy atoke Kenya live TikTok ameenda tu mara moja, siku hizi haendi. Mimi naenda mara moja kwa wiki, nimejitolea ninaendanga TikTok.
So mimi kwenda pengine nitakuwa najaribu saa zingine, lakini sana YouTube nitakuwa najaribu kuendelea nayo. Kuna mavideo tumepanga fun fun, si ndio Mama Jimmy? Kuna ideas tuko nayo, sijui ni gani na gani tutafaulu kufanya, but ningependa sana kuwapeleka camping. Twende tufanye camping. Ningependa tuchukue video hata tukilala pamoja na watoto kama camping kwa nyumba ndani. Siku moja, hiyo ni idea. Idea ingine pengine kama familia yangu watakubaliana, tunaweza toa video na wao siku ingine. But sijui kama watakubali. So kuna ma idea ziko.
Lakini hawajawahi kataa. Tuongeleshe vizuri.
Nafaa niongee na wao. Tunajua wanaogopa kuongea, nataka wajaribu pia waongee kidogo.
Kuongea labda lakini.
So yeah, hiyo ndio tumepanga tu kuendelea na content kama kawaida. But unajua saa zingine nakosa idea juu kuna vitu naweza fanya fun fun na familia. But si content yote ambayo tuseme inapendwa sana YouTube. So nachagua, siundi content ya kila kitu. Alafu Mama Jimmy, mambo ya nyumba, tueleze watu tumefika wapi ama?
Hiyo acha tu.
Hiyo pengine wajue tu tuko tunaendelea tu polepole na mambo ya kujenga, na mtaona video hivi karibuni Mungu akipenda.
Muendelee kushare, kucomment. Kama watu wamenunulia kuku yao simu waende subscribe. Shangazi.
But nyumba tuko tunaendelea kufanya ni hatua kwa hatua tu polepole.
Hii mwezi tena wanaendelea tu kujenga. Mtaona video kama wataendelea kujenga.
Mtaona.
Mtaona tu mavideo atakuwa hatua ya kwanza ya walishawaonyesha, ya pili watawaonyesha, tatu hivyo polepole tu.
Hivyo hivyo tu tunapoendelea polepole. Alafu Mama Jimmy ongea. Nini nyingine?
Ni hivyo mnifikishe mimi naye 150 tukule ugali. Niko mimi naye karibu naingiza 50,000 subscriber. Sasa niko 41 naenda 42,000. Alafu niko na YouTube ingine.
Yep. So alafu pia nimetaka kueleza kuhusu kazi kwa sababu najua tunapoendelea kuingia kwa hizi miezi sasa kama spring, summer hata fall, bado ningali na kazi yangu ya tuseme ya siku, kazi ya roofing. So hata juzi juzi tumekuwa na kazi, na unajua shida wakati nakuwa na hiyo kazi ikikuwa nyingi, siwezi toa videos ya YouTube kila wakati juu nakuwa na kazi ya mchana. So watu mkiona saa zingine sitoi video kila wakati, mjue pengine shughuli ni nyingi. Si ndio Mama Jimmy? Mama Jimmy nafaa uongee. Na nafaa uongee tu sana.
Sasa sina ya kueleza niongee nini?
Maana changia, Au changie tu mingi mingi.
Kazi, sasa kazi wewe ndio unaeleza, unajua nitaeleza nini?
Naeleza tu kweli Papa Jimmy anakuanga na kazi mingi.
Ye, unajua saa zingine anaenda kazi mchana alafu anaamkanga kama 5 na hiyo 5 something mimi naamka na yeye naweka kila kitu yake ready ya kuenda kazi na prepare kila kitu yake ya kuenda kazi. Naamkanga tu na yeye alafu yeye akiamka hivyo mimi ananiwacha kama mimi nafanya tu kazi yangu ya nyumba. Alafu unajua tena akienda labda anarudi saa 9 hapo, hiyo saa 9 ya jioni. Alafu anaingia either akioga tu direct atalala kidogo aamuke. Kama iko video inafaa edit tena ata edit. So unaona hiyo ni kazi mbili anafanya kwa siku.
Saa zingine tena shida, tuseme nimetoka kazi saa 9 ama saa 10, tena kuanza kupiga hesabu ya kuchukua video inakuwa ngumu.
Ama tena tufikirie video hiyo siku tena ndio edit tena ndio tuwe.
Sasa saa zingine inakuwa ngumu tena venye nimekuanga mgonjwa.
Alafu hiyo vitu ya kuedit inakulanga akili. Mimi sikuwa najuanga ni mpaka mimi nilianza yangu nikajua hiyo kazi ni ngumu.
Sasa una editing, si ndio?
Ya siku hizi na edit. Unaona anakaa kwa simu.
Ulikuwa ufanyi, ulikuwa uedit kitambo.
Sio naona anakaa kwa simu muda.
Kuedit iko na kazi.
Kwa na kazi.
But tunataka kuendelea na content, hiyo msijali. But kazi inakuanga nyingi, na the more venye kazi ya siku itakuwa mingi, itafanya pengine YouTube siwezi toa kila wakati sana. Sawa, so nafikiri kwa video ya leo tutamalizia hapo.
Tumeshukuru sana kwa wote ambao mmesubscribe kutufikishia hiyo 100,000 subscribers. Tumeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Naomba muendelee kutusupport hivyo, ku like, comment, share. Yeah, tutashukuru sana. Tunawapenda sana. Bye.
Bye.